Ni taarifa za kupatwa kwa mwezi ambao ni total eclipse of the moon or lunar eclipse. Kupatwa kwa mwezi ukiwa umepatwa kama total, yani total eclipse ni kuwa ile dunia imekuja baina ya mwezi na jua. Dunia ile earth imekuwa directly between the sun and the moon, yani imekaa katikati sawa sawa baina ya sun na moon, kwa vile inazuia mwangaza wa jua kwenda kwenye mwezi, na mwezi ni kitu ambacho kinategemea mwangaza wa jua. So ili itokee total eclipse of the moon, yani dunia iwepo imezinga baina ya jua na mwezi, na ndio kinachotokea sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania. We are experiencing total eclipse of the moon, na hii inaitwa vile vile lunar eclipse. Kwa luna kuna ni maana ya ni mwezi, na mwezi unakuwa unakosa mwangaza kwa sababu dunia imeizinga jua isipeleke mwangaza kwenye mwezi, na mwezi hauna mwangaza wake mwenyewe, isipokuwa mwezi mwangaza wake unatokana na jua. Kwa vile unapolizuia jua lisipige kwenye mwezi, mwezi haina uwezo wa kutoa jua, mwangaza wake ni wa kukopa tu. Kwa vile hapa, wasikilizaji nyote na watizamaji wa channel yetu ya Jahazi TV, mfahamu kuwa sasa hivi tunakabiliwa na total eclipse of the moon au total lunar eclipse, kwa vile watu wengi wa katika dini tofauti wanafanya maombi ikiwemo dini ya Kiislamu na dini nyingine, ili kuomba ili yani mwezi uachiwe, wanasema, lakini mwezi haujazuiwa isipokuwa ni kuomba ile dunia iondoke pale katikati baina ya mwezi na jua, ili mwezi upate mule mwangaza unaotoka kwenye jua na uweze kumurika. So kila mtu nafikiri katika dini tofauti hapa wanaripoti kuwa wako misikitini, watu wengine wanasali, wanafanya idhkar kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee janga hili. Wengi wanaamini hii ni hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba sana wakati wa hii lunar eclipse. Kwa vile mimi ni mtangazaji wako Rashidi kutoka Jahazi TV, tunaendelea kukuletea habari za mwezi kupatwa katika nchi ya Tanzania live. Please subscribe and like channel yetu ya Jahazi yetu ya channel yetu ya Jahazi TV kwa habari zote the breaking news like we are airing right now. So please join us and subscribe and like and share.